Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu. Ama ndugu zangu Waislamu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia sisi kupata neema ya Uislamu. Kuna watu walitamani waipate neema ya funga lakini hawakupata. Na tumshukuru Mungu kutujalia kutupa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake Qur'ani imeshushwa, mwezi ambao Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani tufunge ili tuwe wacha Mungu. Ndio kusudio hilo tu, na anasema hayo kwa kusudi, inamaanisha kwamba peponi haingii mtu yoyote ila ni mcha Mungu. Hii ndio hatua ya kwanza. Kwa hiyo tujitathmini funga tunayoifunga kama ni kweli lifunga. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia uchumi wa kifedha, ili jambo hatuwezi tukaliacha likapita hivi hivi. Kuna watu Mungu kawapa neema ya afya, neema ya fedha, neema ya kila chochote walichokitaka Mungu kawapa. Wamejenga majumba mazuri, kwa sababu kwanza toka nimezaliwa sijawahi kuona mtu anajenga nyumba alafu akaizungulishia moto, yaani wao anapata joto. Kwa nchi kama za Tanzania, Dar es Salaam hapa ni kipindi cha joto kali sana sasa hivi, kila mmoja kafungua maisi ya condition, kwa yule mwenye uchumi anakula ubaridi. Na watu wengi huzijenga nyumba zetu kuzifananisha na pepo, kuonesha kwamba pepo ni kitu muhimu na ni kitu kizuri, kila mmoja anakitaka, lakini kufanya anayotaka Mungu ili tuingie pale, hapo ndio kwenye shughuli. Mtu anajenga nyumba anaweka swimming pool, anajenga nyumba anaweka garden, anajenga nyumba anakuwa anaweka asali ndani ya nyumba, akila chakula anakula na asali, anakula maziwa, yani vitu vizuri vile vya peponi, tende nzuri ndio anakula yeye, kuonesha kwamba watu wengi tunaitamani pepo, lakini kufanya yale anayotaka Mungu ili tukavipate zaidi kuliko tunavyopata duniani ni mtihani sana. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie, atutie peponi na atupe vizuri vya peponi kwa huruma yake yeye Mwenyezi Mungu. Na watu wengi hutumia maneno yao wanasema kwamba tutakwenda peponi kwa rehema ya Mungu. Ni kweli, ili neno halipingiki, tutakwenda peponi kwa rehema ya Mungu. Lakini je, ili Mungu akupe rehema yake ya kukupeleka janna, wewe umeitaka? Wewe umeitaka hiyo rehema ya Mungu? Watu wasifikiri rehema kila mmoja ataipata. Hapana, kuna watu maalum wanaoitafuta rehema ya Mungu, wameacha kula na kunywa, wameacha vizuri vyote, wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wallahi, kuna watu toka Ramadhani tumeanza, usiku hawalali, usiku mchana hawalali, ikifika 10 la mwisho ndio kabisa watu wanahamia misikitini kutafuta radhi na fadhila za Allah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie waingie janna. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa miongoni mwa watu wema ili tuingie peponi inshallah. Jambo la pili, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu na akatupa maarifa mengi sana kila mmoja. Na naomba hii sentence muisikilize kwa makini. Tunaposema Mungu atuumba akatupa maarifa, watu wasifikiri kwamba watu fulani tu ndio wakisoma watakuwa na maarifa. Hapana, kila mmoja wetu Mungu kampa uwezo wa kufikiri, lakini Mungu atoi maarifa kwa Muislamu tu. Hapana, Mwenyezi Mungu humpa chochote anayemtaka. Mungu anampa chochote anamtaka, na kupewa si inshallah ya kuwa wewe ni mtu mwema sana. Hapana, Mungu huwapa wema na huwapa wabaya, wote anawapa wema na wabaya, Mwenyezi Mungu anawapa. Lakini alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa watu wote wema na wabaya, anawapa neema za kiuchumi. Sasa ndugu zangu, labda nizungumzie kidogo ili gonjwa la pressure. Mambo matatu tutazungumza leo: pressure, sukari na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Haya maradhi ni hatari sana. Vidonda vya tumbo vikizidi sana kwa mtu, hatima yake yule mtu anakuwa akienda choo anakwenda kujisaidia damu. Ina maana vidonda hapo vimekuwa Hali ya juu kabisa, vimekuwa yani vimekubuhu kwa lugha bora ya Kiswahili, yani vimepita kiwango na vinaweza vikakuletea mpaka kansa ya tumbo. Na mtu ana vidonda vya tumbo, dalili yake ni kupata kilungulila, tumbo kujaa gesi, mwili kuchoka sana, ndani ya tumbo kuishi kama kuna moto, vidonda. Sasa ndugu yangu, usijiue bure wakati wako watu Mungu akawajalia uwezo, Mungu akawapa neema ya kuweza kuwaongoza watu. Tupigie namba yetu ya simu, tutakutumia huduma yetu ya dawa nakupa siku 7. Na naomba niseme huu ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa kufanya mzaha, kusema uongo kwenye vyombo vya habari kama hivi. Itakuwa tunashindana njaa na tupendi tufike huko, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe wa kweli. Jambo la pili watu wenye pressure. Pressure ndugu zanguni ni ugonjwa mbaya mno, high blood pressure. Kwanza una miiko kwenye chakula. Sisemi kwamba ukitumia dawa zetu hautokufa. Unajua kuna watu ukiwaambia mtu anafikiri kwamba tunasema hautokufa. Na kuna wengine wenye uwezo mdogo wa kufikiria kwamba wazungu wameshindwa bwana, itakuwa wewe. Kwani mzungu ni nani mbele ya Mungu Baba? Mungu mpa mtakaye. Hebu jaribu, acha kiburi, jaribu. Pressure ni ugonjwa mbaya mno, high blood pressure. Ina maana tukisema pressure, ina maana mishipa yako ya damu haitembezi damu kama inavyotakiwa, haitembezi damu kama inavyotakiwa. Na ukisikia fulani ameparalyze, kapigwa stroke, stroke ina maana damu ilikuwa haitembei vizuri kwenye mwili wako. Sasa ile damu inasimama ghafla, hatima yake mtu anapoza, sehemu iliyopoza inakuwa ya baridi kabisa, inakuwa baridi. Kwa hiyo mtu anatakiwa apewe dawa maalum ya kumchua na dawa ya kula. Ndugu zangu, naomba nieleweke. Ukiwa na tatizo tupigie simu zetu. Jambo la tatu, tunaposema sukari, sukari iko ya ukoo, sukari ipo ya chakula, na ndio maana kuna types 1, 2, 3. Sukari kuna namba 1, 2 mpaka ya 3. Na ndio maana tunapokupa dawa zetu sio dawa moja tu kama uniform ya jeshi, hapana. Utakula hii dawa, ukiona bado haijakufaa tunakubadilishia, tunakupa hii. Na hata hospitali ndivyo watu wanapewa dawa. Ukiwa na sukari unapewa Goma 1, unapewa sijui Gema 2, ikishindikana Gema 2 unaweza kubadilishwa ukapewa ukaongezewa dozi, ikishindikana utapewa insulin rate, utapewa insulin mixed, unapewa hiyo yote kuitafuta sukari, namna gani utakavyoidhibiti. Kwa kama unao maradhi haya, maradhi haya ndio yanapelekea mambo yafuatayo. Kwanza, kupungua kwa nguvu za kiume. Pili, mwili wako unakuwa unachoka sana. Tatu, mwili wako ukipata vidonda kupona kwake ni shughuli. Nne, unaweza ukafikia wakati mwingine unakuwa unakwenda chooni kila wakati, haja ndogo. Haya yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, hakuna linaloshindikana. Jambo la nne ndugu yangu, kwa haraka haraka kwa kumalizia, kwa sababu ni Ramadhani, tunahitaji kufanya ibada za usiku, naomba tuende kwa haraka. Jambo la nne ni wale watu wenye kitu kinaitwa tezi dume. Tezi dume kama unalo, hata kama unatembea na mkojo, mpira wa mkojo, ashakumu matusi, natumia lugha kali, au mpira wa haja ndogo, haja ndogo inajaa kwenye mpira ndio ya kumwaga, usipate shida ya bure. Na kueleza ukweli, usipate shida ya bure. Tupigie simu, sitakusaidia. Dawa zetu tutuma popote. Wazungu haya mambo wameshashindwa. Hii tezi dume dawa yake ni operation tu, lakini mimi nitakupa dawa utatumia bila operation na utapona, utakuwa safi kabisa. Uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Omani, uwe Saudia, uwe Kuwait, uwe Qatar, uwe Uingereza, uwe Amerika, tutakupatia na utakaa sawa. Acheni kuishi kwa mazoea. Mungu katujalia kujua miti na itakusaidia inshallah, lakini hatufanyi ushirikina. Naomba tuelewe mabwana, eh? Hatufanyi ushirikina. Wewe kama unafanya shiriki yako fanya huko huko. Sisi tunachotaka kuwapa watu tiba ili kuwatatulia mitihani walionayo, na kwa wale watu wanaoweseka usiku, Anaota anafanya tendo la ndoa, akifanya biashara apate faida, maisha yake hayaendi, anapata maradhi ya ajabu ajabu. Usikate tamaa. Tupigie namba yetu ya simu hiyo, tutakutumia kwa WhatsApp. Tupigie kwa WhatsApp kama uko nje ya nchi. Kama uko Tanzania piga kwa kawaida tu. Popote ulipo nje ya nchi tutakutumia kwa DHL. Kwa ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Uwezekano wa kutibika maradhi yote upo, lakini kwanza muamini Mwenyezi Mungu na tumche Mwenyezi Mungu. Wallahi Waislamu ni neema kubwa sana kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kubwa sana. Angalieni, nitakuonyesheni mjue kwamba Uislamu ni dini inayotisha. Ni dini hatari, sio dini ya mzaha. Nyuma ulianza mwezi ambao unaitwa kwa Wakristo Kwaresma. Ulianza mwezi wa Kristo wa kufunga Kwaresma. Nafikiri wote ni mashahidi, mlikuwa mnaona mabaya yalikuwa yanafanya kazi. Yaani watu hawana hofu hata na matamko. Ni kweli hata Waislamu wanashiriki katika madhambi, hatusemi ni Wakristo tu, hapana. Hiyo sitaki kuchuma dhambi. Dhambi haina Muislamu wala Mkristo, lakini nazungumzia heshima, namna gani Waislamu wanavyojaribu kudhibiti nafsi zao na kuheshimu pale Mungu anapozungumza maneno kwa ukali kabisa. Angalieni Kwaresma imeanza kabla Ramadhani. Wallahi naapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, katika Waislamu 100 ukikutana, katika Wakristo 5,000 ukikutana nao, waliofunga wanaweza kuwa ni 10 au 15, wengine wote wanakula wala wajali, yani wajali kabisa. Lakini katika Waislamu 5,000 ukikutana nao wenye afya zao wanaotakiwa kufunga, na hapa kwa ajili ya Mungu, unaweza ukapata Waislamu 100 tu wa kufunga, lakini 4,990 wote wamefunga. Ukikutana na Wakristo kwa lazima hii tuko na huu ni mwezi wa Ramadhani, Wakristo 1,000 ukutana nao barabarani, wote wenye afya wanaotakiwa kufunga, hawana maradhi ya aina yoyote, utakutana na Wakristo waliofunga hawazidi 20. Wakristo, kuna watu wako vijijini wanafuturu ugali, anafuturu ugali na hapa kwa dini ya Mungu wallahi, wanafuturu maji. Alafu leo Muislamu anafanya mchezo kuonyesha kwamba Waislamu ni watu wenye imani na dini yao maskini, na inshallah Mungu atatulipa. Lakini nataka niwahusie ndugu zanguni wale Waislamu wenye uchumi, tumieni fursa hii, achaneni na watu wanaotaka, baadhi ya watu wasomi wa dini wanataka wapewe wao tu, wapewe wao. Jamani, wako watu wanaostahili kupewa. Bora ya mimi na wewe tuko hapa mjini, tukitoka tutafuturu hata kwa jirani, nitafuturu hata kwa jirani, nitakwenda dukani nitakopa hata kanzu ya mtoto wangu. Lakini kuna watu wako vijijini, atafuturu wapi? Mtaa mzima wote wamechoka, wako tabani, na ni Waislamu wenzetu. Na mimi nashangaa Waislamu mchezo wa kufuturisha watu maftari misikitini. Mtu anapika mawali chungu mnaenda kugawa msikitini, wanaoingia kula chakula sio walengwa. Hivi kwa akili ya kawaida, mimi nyumbani kwangu hakuna futari, nitambeba mke wangu, watoto wangu, ndugu zangu wote tunakaa nyumbani kwangu, sina kitu ambaye tukafuturu msikitini. Haya, na hiyo dako tutakula msikitini. Kwa angalieni kufanya wema unaostahili, fanyeni wema unaostahili, msifanye wema mkitaka kuwadhalilisha watu. Kama mnataka kufuturisha watu, kuwalisha watu chakula waliofunga, mnawaona, wapeni masikini wao wenyewe. Mpe mtu 300,000. Shehe, mimi sikupi zaka, sina uwezo wa zaka, chukua 500,000 hii itakusaidia kufuturu na utakula daku mwezi mzima, atakula mwezi mzima, utapita na kula, atanunua kilo 10 za mchele, atanunua kilo kadhaa za sukari. Watakushukuru mama, baba na watoto watakushukuru wote. Alhamdulillah. Ni thawabu ngapi utapata wewe? Unakwenda unapika mavyakula msikitini mpaka watu wanamwaga. Hivi naingia kidini kweli? Mimi nichukue na mke na watoto tukale msikitini kweli? Sio udhalilishaji huu? Sio kutaka kudhalilisha watu kwa Islam? Ni kudhalilisha watu, maskini ya Mungu. Aya, acha hilo. Kuna watu wanaandaa futari zingine za kutafuta umaarufu. Yeye ana uwezo, anaenda kumwita mwenye uwezo. Mesi ya futari imetapakaa kuku, samaki wa kupaka, samaki wa kuoka, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, nyama ya pori, kuna chapati, kuna kachori, kuna mkate, kuna mandazi, kuna supu. Ya nini wewe unajitia gharama hiyo kuwapa watu walichonacho? Waislamu, hebu tubadilike, na ndio sababu tunaonekana wema wetu hauna athari yoyote katika jamii. Wema wetu hauna athari kwa sababu tunafanya vitu vya hovyo, Haingii akilini. Wewe uchukue gunia sukari ukamwage baharini, eti unataka kubadilisha bahari iwe tamu. Ndivyo watu walivyo. Kazi yao kualika viongozi wa serikali na makamera pale yanajaa chungu mzima. Sawa, unaweza kuwa unaita kamera ili kushawishi watu wengine wafanye ule wema, sio vibaya, sio vibaya. Kama unaita maskini watupu, maskini watupu, waite, wapeni wanaohitaji. Na sadaka njema ni ile inayotoa msaada kwa wakati unaotakiwa. Huwezi sadaka ukaitoa kwa kutaka kwako, haiwezekani. Na hii yote ni kiburi. Watu wa jinacho, punguzeni kiburi jamani. Hii ni dini ndugu zangu, waulizeni mashehe. Sisemi mnipe mimi, nasema dini. Mimi sio dini. Dini ni utaratibu wa Mungu alivyotuelekeza tufate. Kwa kweli Uislamu ni dini moja nzuri sana, nzuri sana. Nimekuwa katika Ukristo, sijawahi kuona watu wanaingia katika nyumba za ibada kama wanavyoingia Waislamu. Leo nimesali mjini msikiti mmoja, mashehe, yani jamaa yangu alikaa akasimama akaangalia mpaka akataka kulia. Wallahi naambia Mwaipopo, angalia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani ulivyokubali kuitika wito wa funga Ramadhani na watu wanavyofanya ibada. Hivi umma ule kama tungefanya ibada vile mpaka Ramadhani inakwisha, mpaka alfajiri tunasali vile, kuna mtu angechezea dini? Alfajiri tusali namna ile, kuna mtu angechezea dini? Kwa hiyo mimi nikuombeni sana watukufu wa Kiislamu, tujitoeni kwa ajili ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tuwapeni iftari watu wanaostahili, tusiwape iftari watu wasiostahili. Tutoe iftari kwa ucha Mungu, tusitoe iftari kwa mujibu wa kutaka sifa, fulani anaonekana, fulani anaonekana. Tutoe iftari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusitoe iftari kwa kutafuta umaarufu au wa kusema wewe wema wako anaotakiwa ni Mungu tu ndo angalie wema wako, sio watu. Hao watu hawakupi chochote, watakula, watakushukuru, pale wataondoka. Lakini ukifanya jambo analotaka Mungu, atakushukuru, asikushukuru, Allah ameshakuwekea tiki yako. Mwenyezi Mungu anakuwekea tiki yako. Kwa hiyo tubadilike, tusiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kuvuna, mwezi wa kusamehe, mwezi wa kuwa na subra, mwezi wa kutenda yaliyokuwa mema, kutoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Tuwape wanaohitaji na masikini na mafakiri, wajane, wapeni Waislamu. Wako watu mkakupeni neema, wapeni. Tusifanye ubahili hata ndani ya umwezi. Kuna watu hawana hata hiyo iftari. Nendeni nje ya miji mkaone, acheni kufutulisha hii misikitini, mnapoteza gharama bure bure bure, na unaweza kuwa unafanya mambo kwa kiburi na usilipwe tu. Si unafanya dini unavyotaka wewe. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nafikiri muda wetu umekwisha. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.